Muulize jirani yako, hali yako ya kiroho ni ipi? Na atakapokujibu akuonyeshe hizo 160 zilizozaliwa. That is very logic. Swala sio kusikiliza neno. Swala hiyo mbegu inaidondosha wapi? Usikasema kanisa letu hatukui, hatuongezeki, hakuna mafundisho. Mafundisho hapo. Ukiona uongezeki, angalia hali yako, udongo wako ni upi? Ni shamba gani hilo? Nenda baadaye Roho Mtakatifu akusaidie, muombe Roho Mtakatifu akupe kuelewa ufunuo wa huu mfano ambao Yesu alitoa. Kwa hiyo mbegu ni neno la Mungu. Luka 8:11 naomba. Hakuna uzao bila mbegu. Ndio maana nataka niwaambie. Sema ehe. Ngoja nikwambie. Achana na kazi za kukimbizana kutafuta miujiza. Yaani wewe leo uko pale, mara umesikia siku kuna nini unaenda. Yaani uko busy. Let me tell you, kanisa lisilo na msingi wa neno, hilo sio kanisa. Linaweza likachelewa kukua kwa sababu wengine ndio hiyo miamba miamba, wengine barabarani. Lakini nataka nikwambie, kanisa ambalo limeweka msingi wake kwenye neno, it's just a matter of time. Ni swala tu la muda. Kwa sababu washirika hawa hawang'oleki, hawakimbizani na miujiza. Hawakimbizani na mafuta, si na vitu gani. Neno. Bwana asifiwe. Luka 8:11, na mfano huu maana yake ni hii, mbegu ni neno. Mbegu ni neno. Na kwa hiyo ili uzae, hakikisha jiulize, hivi nina mbegu mimi? Au mbegu zangu zinaliwaga na ndege mimi? Au mbegu zangu zinasongwa na miba? Miba yako ni nini? Wengine miba yao biashara, wengine miba yao ni kazi, wengine miba yao ni mahusiano. Yaani kuna mtu hawezi kukaa bila mahusiano. Yaani leo akipewa kibuti, kesho ameingia kwenye mahusiano mapya. Anahangaika na dunia apendwe na apendeke. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Je, una mbegu? Tutajuaje kwamba mbegu yako hii hai? Ni wewe kuzaa tuyaone matunda. Anasema, umeona hiyo mbegu? Siwe ni mbegu ipi hapa? Au iko kule mwishoni? Yesu asifiwe sana. Hakuna uzao bila mbegu na hakuna ongezeko bila kupanda neno. Kwa hiyo wale ambao hampendi neno, muda wa neno unaenda nje kulala. Wewe ambaye unakuja kanisani na Biblia huna, notebook huna, Bible study hudhurii, it's just a matter of time. Mungu atakung'oa. Utang'olewa. Kwa sababu hakuna Mungu mwenyewe tunaona anasema hivi, alivyoenda wakati ule na wanafunzi wake, aliuendea mtini ili apate nini? Matunda juu yake. Biblia tena inasema haukuwa muda wa tini. Lakini Yesu alipokuja kwenye mti akakosa tini, Biblia inasema aliulani. Kesho yake mtini ulinyauka. Kwa hiyo Mungu kila anapokuja anahitaji afukute matunda kwako. Matunda yapasayo toba. Matunda, lile tunda la Roho ni uvumilivu, upendo, utu wema, fadhili. Lazima vione. Hivyo vikiwa ndani yako vitakuzalia watoto nyuma yako. Hatuzai kwa kwenda mtaani kusema jamani okokeni, jamani okokeni. Nakwambia hivi, tunda la Roho ndani yako linazaa watoto. Yesu anataka akute tunda kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa hukua pale neno linapopandwa. Mahali ambapo ndio maana mimi mnanijua kabisa ni mkali sana. Nikiona mshirika anakuja kanisani hana Biblia. Usije kujaza kanisa, usije kujaza viti, kunitia moyo. Be serious. Maanisha mkulima gani anaendaga shambani hana jembe? Wewe kwenye ile dongo pale utatifuaje bila jembe? Mtu unakuta mtu akienda kazini ana pochi, ana vitendea kazi.
Mtu akienda sokoni ana kikapu, ana mifuko. Siku hizi na tumekomeshwa mwanangu. Una mfuko unanunua. Kwetu tumetunza mifuko kama ya kututosha. Very disciplined. Unaenda mfuko uko wapi? Lakini ni ajabu sana, mshirika unakuja kanisani, huna Biblia, huna notebook. What is your expectation? Matarajio yako ni yapi unapokuja kanisani? Umekuja kupiga story? Umekuja kuonekana? Umekuja kufanya nini? 2026 kuwa serious. Geuka jirani yako mwambie kuwa serious. Tutanunua Biblia pale mlangoni, zitakuwa zinagawiwa Biblia. Alafu tukikupa unailipia. Haiwezekani una simu alafu unakosa Biblia. Alafu unanitia moyo, mchungaji usijali, huu ni mwaka wetu wa kukua na kuongezeka. Sio kweli. Unanidanganya. Unanidanganya. Nitajua ni mwaka wa kukua na kuongezeka. Kila mtu mlangoni pale aingie na Biblia, aingie na notebook, aingie na peni, na akifika kanisani azime simu yake. Kwa hiyo nitasema nina watoto ambao tunaenda kuzaa. Kila unakuja tu na kunja zako nne. Hata unaenda kuangalia movie wanabeba popcorn. Yesu na asifiwe. This is the very serious gospel. Sitaki kukutia moyo, lakini nataka nikwambie usipokuwa serious kwenye mambo ya Mungu, kuna mahali uendi. Utawekewa mikono na wachungaji mpaka utaota upara, lakini utapata matokeo. Upone kwa jina la Yesu. Sema napona kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hakuna uzao bila mbegu. Acha tuone huu mfano kwenye ile Matendo 6:7. Naomba Matendo 6:7. Nasema neno la Mungu likazidi kuenea. Mitume waliweka mkazo kwenye neno. Watu wakaendelea kuokoka. Mchungaji anayekuambia tu kila siku njoo kesho na kesho njoo na nini? Kesho njoo na nini? Mimi nakwambia kesho njoo na Biblia, Jumapili njoo na Biblia, Jumatano njoo na Biblia. Every day come with the Bible. In the Bible there's answers of everything. Anasema neno la Mungu. Hebu naomba Biblia habari njema. Mahali kule inasema neno la Mungu likazidi kuenea. Na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Tunaona akina Paulo wanafuata wanaambia jamani, kuna wajane si wapi tu gani gani. So unaona hizi version za Kiingereza wanazo. Hivi unajua mtu anasema neno la Mungu likaenea, alafu na neno la Mungu likazidi. Do you see the same? Ni sawa? Ndio maana tunaposoma Biblia tafuta tafsiri nyingine mbalimbali. Anasema neno la Mungu likazidi, idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka tu. Kuongezeka hata makuhani wengi wakaitii ile imani. Ni nini kilichoongezeka? Miujiza? Nini kilizidi watu wa Mungu? Nini kilizidi? Kanisa lisilozidisha neno, hilo sio kanisa la Mungu. Wewe unahubiri tu kila siku miujiza. Njoo kesho Jumapili fulani miguu yako si itaoshwa. Jumapili ngapi utaoshwa kichwa? Juma ngapi utaoshwa masikio? Juma ngapi utasuguliwa kucha wewe? Wewe kila siku ni kuoshwa kuoshwa. Muoshwa uoshwa. Utaoshwa nywele, njoo na nywele zako. Alafu mnakimbia wenyewe, kesho mkasuguliwe visigino, kesho kutwa si wewe. Mimi hapa ni neno, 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 neno. Neno likizidi kuenea, idadi ya wanafunzi itazidi kuongezeka sana. Mungu ameniita niwabadili mataifa kuwa wanafunzi wake. Hilo ndilo agizo ambalo kanisa tumeachiwa wana wa Mungu, na sio miujiza, na sio ishara, na sio sijui kutembea juu ya maji. Idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka. Lakini ndani ya kanisa tuna wanafunzi wachache sana. Alafu wengi ni makutano.
Mzee jana yako ni mwanafunzi au ni makutano? Tuliokuwa kambi tulifundisha kuna makutano wao wanakuja tu kupokea kanisani. Labda nikusaidie tu dakika moja. Makutano, yani yeye anakuja kupokea mikate, kupokea upako. Leo kesho akisikia siku kuna nini yupo. Lakini kuna wanafunzi 70, wale ni watenda kazi. Shughuli yoyote ya kanisa anahusika. Yeye haendi tu kukaaga Jumapili kupokea. Anawajibika, anatumika. Yesu anasema akawatuma wengine 70, akawagawa wawili wawili waende kila alikokuwa anataka kwenda yeye. Wanafunzi 70. Amen. Alafu kuna thenashara. Kwa hiyo Yesu anataka tutengeneze ndani ya kanisa watu gani? Watenda kazi ambao ni watu wangapi? Wanafunzi. Maana yake anaposema wanafunzi wakazidi kuongezeka sana, maana yake kwenye wanafunzi ndiko watu wanaenda kuhubiri Injili. Nitakutuma, nenda pale, nenda, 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 and here we go. Wewe ndani ya kanisa ni nani? Wewe ni mwanafunzi au ni makutano? Ukiona wewe hakuna shughuli yoyote ya kanisa unafanyaga. Ukiona wewe kanisani hauna kitengo chochote kinakuwajibisha kutokuja kanisani. Yaani wewe usipokuja kanisani hamna hata anayeuliza. Wewe ni makutano. Huyu Lita jana kaja hapa saa 4 usiku. Nikamwambia vipi? Nimekuja kuangalia kama usafi kanisani umefanyika. Kitengo chake kanisa liwe safi. Na nataka nikwambie, jiweke chini ya mamlaka. Jitafuta wajibu. Kwa sababu nataka nikwambie, kanisa usilokuwa na wajibu, sasa unajiondokea. You are not accountable. Kuhakikisha una kitengo chako. Mtumishi wa Mungu pale amekaa mpaka saa 10, saa 11 ndo amekaa hapa toka jana jioni mpaka saa 10 alfajiri. Kuna kazi anafanya na saa 12 nimemuona tena amerudi kuhakikisha vitu vinaenda. How about you? Hallelujah. Mungu akusaidie sana. Ukawe mwanafunzi kwa jina la Yesu. Kwa tunaona wanafunzi mitume waliwekeza sana. Biblia inasema kwenye ile Matendo ya Mitume inasema wakawa wakizidi katika fundisho la mitume. Walikaa kwenye fundisho. Alafu Mungu akawa analizidisha na kuliongeza kanisa. Ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 19 mpaka 26 kuna kanisa la Antiokia. Hili lilijengwa juu ya mafundisho na ndilo lililozaa wamishonari. Kutoka Antiokia walitoka kina Barnaba na Paulo. Mnamuelewa Barnaba, kamsoma vizuri Barnaba. Barnaba has his own distinctive character. Paulo vile vile. Huwezi ukasema kanisa la Agano Jipya usimtaje Paulo. Lakini hao watu walitoka ndani ya kanisa la wapi? Antiokia. Leo ifike mahali ndani ya ELM watoka wanafunzi kama akina Paulo. Ndani ya ELM watoka akina Barnaba. Tuwapeleke Japani, tuwapeleke Korea, tuwapeleke Uingereza, tuwapeleke China. Lakini haiwezekani mpaka ukubali kukaa ndani ya fundisho. Biblia inasema waliopindua ulimwengu wamefika mpaka hapa. ELM tunatoa watu gani? We need to tuminisha. Yaani leo ifike mahali waseme mbegu yoyote inayotoka kwenye hii madhabahu ikawe mbegu kweli. Sio mtu unaulizwa tu watu wangapi unatoa macho. Unasali wapi? Ile Mgoba na kukana mimi. Wewe sio mshirika wangu sikujui. Mchungaji, tuna mshirika wako hapa tuna hawezi. Huyo sio. Huyo ni makutano huyo. Muulize vizuri. Amina. Nataka majembe yazaliwe hapa. Tanzania iwajue watu wamjue Mungu kupitia majembe yanakaa hapa. Biblia inasema wewe ni lungu la Bwana na silaha za vita. Silaha zake za vita. Unakuaje lungu hujui neno mwanangu? Unajua tu Mathayo 7:7. Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa sema amina.
Haleluya. Mahali neno linapopandwa kwa usahihi, uzao huwa haukosi. Uzao haukosi. Muda wa neno sio muda wa kupiga story. Muda wa neno sio muda wa kutoka nje. Muda wa neno sio muda wa kuchati. Muda wa neno ni muda wa chakula kweli kweli. Piga msosi. Alafu ukitoka kule unarudi nyumbani, huwa nawaambia tujitahidi kuwa na tumbo kama la hawa ruminant, Hawa akina ng'ombe, akina mbuzi. Ukisharudi nyumbani, cheua lile neno. Alafu anza tena. Kuna mwingine hapo unanitia tu moyo, pastor aone naandika. Hapo ukute anamwandikia mtu wake barua. Sasa pastor sasa tuwe tunaandika. Sasa ndakuwa naenda na siandiki. Matunda yataonekana. Amen. Nitaongelea kanuni ya mwisho, alafu tutafunga kwa leo. Tutaendelea wiki ijayo. Make sure that you don't miss this series. Don't miss the series. Amen. Hizi tatu ukienda nazo zitakusaidia sana. Kanuni ya mazingira. Kanuni ya mazingira. Yohana 15:4-5 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mtazaa. Kama kwenye ule mfano ambao nimesema wa mbegu. Mbegu inayopandwa kwenye mwamba tofauti na mbegu inayopandwa kwenye udongo mzuri. Mbegu inayopandwa mahali ambapo hakuna mbolea ni tofauti na mbegu inayopandwa mahali ambapo kuna mbolea. Mbegu ambayo inapandwa kwenye, imagine leo mtu aliyepanda hapo hapo hamna mvua. Lakini kuna watu, kuna tunaita wetlands, yale maeneo ambayo maji huwa hayakauki. Mbegu yake ni tofauti. Kwa hiyo mazingira yanaamuru wewe uweze kuzaa au usizae. Mbegu inaweza kuwa sahihi kabisa. Kama mimi niko nakupa mbegu nzuri kabisa. Neno hili nalokupa ni sahihi kabisa. Ila mazingira sasa ikishafika kwenye mazingira ambayo tumeitupa hiyo mbegu, ndiyo inakuwa ni changamoto. Kwa mazingira yanaweza kuharibu mbegu isifanye nini? Isizae. Mazingira gani yanaweza kufanya mbegu ya neno ndani ya mtu yazae? Kwanza kuna mbegu ya upendo. Upendo, hakuna mahali ambapo kuna Mungu na hakuna upendo. Kanisa lisilo na upendo haliwezi kusema lina Mungu. Upendo ndio kidhibitisho cha mahali palipo na Mungu. Kwa lazima kama washirika tufanye bidii kupendana. Biblia inasema upendano wa ndugu na uzidi. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Tubebeane, tushikane. Mimi ni ndugu yako na wewe ni ndugu yangu. Ninaumwa, nijulie hali. Nina changamoto, tafuta kujua naendeleaje. Sijaja kanisani, tafuta kujua kwa nini sipo. Lakini kuna watu tuko ndani ya kanisa, unamshirika hata miezi miwili hujamuona and you have never asked. Ah, mchungaji mwenyewe atajua na washirika wake bwana. Na wewe sio mshirika wangu. Ah, yule mdada mimi hata sijazoeana naye, huwa anajisikia sikia. Leo fanya hivi, mshirika ajaja, kwanza ni mbaya. Sema ni mbaya, eh? Wewe uko ndani ya kanisa afu hujui jina la washirika. Eti mtu anakuuliza, kwa naongea na kiongozi wangu hapa. Mama, mimi yule hivi anaitwa nani? Tamani nichukue kiboko. Hata namba yake sina. Wapendwa, msingi wetu namba ngapi? Namba 1 ni upendo kwa watu wote. Hakikisha unapoishi hapa kanisani, tafuta kujua ndugu zako ni akina nani, wanaishi wapi. Kuwa na namba zao. Sio mbaya hata ukiwa na kanisa lenyewe bado hatuna watu 500, 1000. Ukiwa na namba za watu 100 kuna shida? Mbona uko umejaza mese, umejaza namba, mbeba viroba, fundi gereji, si nini? Unashindwa kuwa na namba ya dada Pendo, dada Nancy, kaka Efraim. Wewe Jaza sijui nini, si vitunguu Kariakoo, mabeseni Tegeta. Unknown numbers nyingi sana. Lakini ningekuuliza hivi, una namba ya Venant? Venant ndio hivi. Mama, kwani hiyo Venant ndio? Ushindwe kwa jina la Yesu. Leo hakikisha una namba za washirika. Na nitawafuata, nitaita mmoja mmoja ofisini. Naambia niambie una namba za washirika wangapi? Unaje? Mama, yani hata jina lake simjui. Kwani umekuja kanisani wewe, are you serious? Hao ndio ndugu zako. Petro anamwambia Yesu, Bwana, tumeacha vitu vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia hakuna yeyote aliyeacha ndugu wa kike na wa kiume kwa ajili yangu ambaye atapata mara mbili hapa duniani kisha na uzima wa milele. Mshirika mwenzako ni dada yako, mshirika mwenzako ni baba yako, mshirika mwenzako ni anko. Acha kujiona unaweza sana. Utamhitaji mtu. Hata kama una hela nyingi, basi chukua huyo huyo, unaweza kumtumia hata kwenye kazi zako ndogo ndogo. Unajua mimi yani sipendagi sana mahusiano ya watu. Nani akaanza kupenda mahusiano? Mimi ni mtu yule, nikishafika kanisani, kimaliza zangu ibada naingia kwenye gari yangu, hayo naondoka. Baki kanisani, ongea na watu wenzako. Mbadilishane mawazo. Mjulie hali, mwambie kwani dada fulani unaitwaga nani? Napenda unavyoimba. Napenda unavyojituma. Mwenzako watu wana stress, changamoto ya afya ya akili zinawasumbua watu huko nje. Hawana watu wa kuwaongelesha. Hana mtu hata kumwambia umeamkaje. Na akija hapa kanisani unakosa hata kumwambia umeamkaje dada, umependeza, mtie moyo. Hata kama hajapendeza kesho atavaa vizuri. Sasa unakuja kazini unagubu. Nyumbani unagubu. Gubu lako situingizie kanisani kwa jina la Yesu. Ukija changamka, Biblia inasema furaha ya Bwana. Wachekee watu, wafurahie. Kaeni hata tu vikundi vikundi, watatu wanne, msalimiane, mjadiliane, mjuliane hali, mpangiane kutembeleana. Hivyo ndivyo kanisa lilitakiwa kuwa. Sio pakuja tu kupokea na kujiondokea. Change in the name of Jesus. Change in the name of Jesus. Ukitoka kanisani angalia nani na nani hayupo, wapigie simu. Mwambie leo sijakuona. Hivyo imagine wewe ni mshirika, hujaja kanisani, kaka Amos anakupigia simu, kaka Samuel anakupigia, dada Angel anakupigia, dada Amina anakupigia. Kesho si unakuja? Sasa unanipenda. Lakini hauji mwezi mzima, hakutafuti mtu. Sasa pale kweli mimi sitakiwi.